Mtazamaji wa M04 TV, niko katikati ya uwanja wa Mulwanda Primary hapa hivi, naungana na watangazaji ambao wamekuwa wakikuletea tournament hii ya Fabulous TV, Fabulous Tournament. Watangazaji shupavu ambao wamekuwa nawe kuanzia siku ya kwanza wakiweza kuletea tournament hii ya Fabulous. Nitaweza kuzungumza nao waweze kunieleza kwamba wanaitwa nani, majina yao na wameweza kufurahikia vipi safari hii hadi kufika umbali huu wa leo ambapo tunacheza mechi za awamu ya nusu fainali kuelekea fainali ambayo itakuwa inapigwa tarehe 1 mwaka wa 2025 hapa hapa katika uga wa Mulwanda Primary. Nitaanza kwa mmoja na mmoja wao. Kaka, nikuiteje?
Kwa majina mimi naitwa Kingogo Godwin.
Kingogo Godwin, umeweza kufurahia vipi labda kuweza kutangaza mpira katika uwanja huu wa Mulwanda Primary? Umeweza kufurahia vipi experience ambayo umeweza kupata kutoka katika uwanja huu?
Cha kwanza nikiwa ugo Mulwanda nimefurahia sana, yani naona kwamba hii Fabulous Tournament ni timu ama ni mechi ambayo ama ni tournament ambayo imekuza sana vipaji vya wanafunzi ama wananchi wa kazi tofauti tofauti. Kwa hivyo mimi experience yangu hapa ni bora sana watu kukuza talanta yao na pia kujua talanta yao kwa ajili ya usafi kwa njia murwa zaidi.
Unaweza zungumzia vipi labda ujio wa mashabiki kwa kuweza kusikiza lugha ambayo sio lugha yao ya mama, kwa sababu hapa wengi sana watakuwa kwamba ni Waluhya. Unapata kwamba labda mchezo huu unaweza kupeperusha moja kwa moja kwa lugha ya Kiswahili.
Kwanza kabisa ninapozungumzia lugha ya nyumbani, huku hivi tunaamini kwamba lugha ya nyumbani ni Kiluhya. Lakini moja kwa moja tunapozungumzia lugha ya taifa, lugha yenyewe ambayo inaaminika nchini Kenya, wengi wetu wanaelewa zaidi. Maanake unapoona tukitangaza Fabulous Boys Tournament, watu wengi, mashabiki wengi sana wanajitolea kabisa, wanafurahia matangazo haya yanayoletwa na burudani yako na Captain 2 TV.
Labda utaweza neno moja tu kwa mashabiki ambao wanazidi kusikiza na ambao wamekusikiza tangia ulipoanza tournament hii hadi kufika hapa umbali huu wa leo. Neno moja tu kwao.
Kitu cha kwanza kabisa ni shukuru mashabiki wetu, maanake wamezidi kumakinika na sisi zaidi kwa tangia mwanzo wa hii tournament ya Fabulous Boys. Kitu cha kwanza hivi walikuwa wanatusupport unapowaambia kwamba tuma ujumbe kwa nambari fulani, unatakia timu gani ushindi, labda tuma ujumbe wewe ni shabiki kutoka wapi, by the gari. Mashabiki, wacha mimi niseme kwamba nimefurahia sana, maanake walikuwa wanamakinika zaidi, wanatuma ujumbe wao, inakuwa kazi rahisi zaidi, unapata kwamba tuko supportive sana. Kwa hivyo mashabiki, mimi niseme kwamba kazi njema sana na washukuru sana kwa kutushikilia hapo, na pia wakakuwa wanatupa motisha zaidi ya kusonga mbele.
Labda umkumbushe tu mtazamaji wa M04 TV jina lako kwa upesi, alafu tuende kwa mwenzetu.
Kabisa, fresh kabisa. Nikiwa hapa mimi kwa majina naitwa Kingogo Godwin ndani ya Ugo Mulwanda.
Shukran kabisa. Tunasonga kwa mwingine ambao amekuwa akisaidiana naye, ambaye pia ataweza kutueleza kwamba anaitwa nani na ameweza kufurahia vipi labda ile changamoto ambayo ameweza kupata kutoka katika uwanja huu wa Mulwanda Primary akiweza kutangaza matangazo ya mpira ya Fabulous Tournament hadi kufikia awamu ya nusu finali.
Labda nitaanza na jina langu. Jina langu naitwa Captain Papaken, ama ukipenda jina langu rasmi naitwa Kennedy Ocholi. Idhaa za Kiswahili ni kwamba tulikuwa tunaanza kupatiana matangazo ya mechi ambazo tangia zilipoanza za Fabulous Tournament. Jambo la kwanza mimi ningelipenda sana kushukuru sana kikombe hiki cha Fabulous Tournament, hakika kina hifadhi talanta. Najua kwamba talanta ambazo nimejificha huku ndani na hapa na pale, hasa zaidi zile talanta ambazo ni za vijana ambao ni wachezaji wa mpira. Bila shaka wakati mwingi utapata kwamba vijana hao wasipoletwa pamoja ni kwa ajili ya kucheza mechi hii, wanaweza jiingiza katika masuala ambayo haiko sawa kabisa. Kwa hivyo mimi nashukuru swala hilo.
Bwana Ocholi, unaweza kuzungumzia vipi labda ujio wa mashabiki katika labda safari hii ambayo umeweza kutembea nao kuweza kuwatangazia moja kwa moja michezo hii ambayo imekuwa ikicheza katika uwanja huu wa Mulwanda Primary hadi kufikia awamu hii ya nusu finali? Ujio wa mashabiki unamaanisha nini kwako wewe mtangazaji?
Bila shaka labda jambo la kwanza ni kusema kongole zaidi kwa mashabiki ambao wamekuwa hapa. Hakika wengi wao walikuwa wanaacha kazi zao za hapa na pale, wanaachana shamra shamra za hapa na pale, wanakuja kusanyika kukuja kuangalia vijana ambao wana talanta ambao wanacheza pale uwanjani, na pia nasi ambao walikuwa wanapatiana matangazo murwa kabisa katika sesheni zetu ambazo zilikuwa hapa siku ya leo. Kwa hivyo mimi naweza sema kongole zaidi kwa wale wa mashabiki ambao walikuwa wanajitokeza kukutia moyo na pia kuonyesha kwamba wanapenda masuala ya mechi na kandanda hapa uwanjani.
Kwa kuweza kuwafurahikia hao mashabiki, labda neno moja tu tukiweza kumaliza, manake naangalia mechi inaenda kuanza kwa kipindi cha pili, awamu ya nusu finali, mchezo wa pili kuweza kutafuta mshindi. Neno moja tu kwa wale mashabiki ambao wamezidi kuwa nayo tangia siku ya kwanza.
Wakati mwingi Waswahili wanasema kwamba Mola si athumani. Mimi ningesema kwamba Mola awabariki sana nyote ambao wamejitokeza hadi siku hii ambayo tunaelekea fainali, na bila shaka tena zaidi natumai kwamba mtakapokuja fainali na pia tumeweza wekea zawadi murwa kabisa ambazo watakuwa na those are best fans ambao watakuwa wanapata pale vile pesa kidogo ambao walikuwa na sisi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awabariki tena sana. Asanteni sana kuendelea kutazama matangazo yetu.
Ndio hayo mtazamaji wa M04 TV, unaweza kuyapokea kutoka kwa watangazaji wawili ambao wameweza kutuletea tournament hii ya Fabulous Tournament.
Tangia siku ya kwanza ilipoanza hadi kufika siku hii ya leo, mchezo ambao unachezwa ambao unaendelea sasa hivi ni mchezo wa nusu fainali kuweza kutafuta mshindi ambaye atakuwa anawakilisha katika fainali ambayo itachezwa tarehe 1 mwaka 2025 Januari. Kumbuka itakuwa siku ya Jumatano ambapo watakuwa wanawakilisha kuweza kuona kwamba mshindi atakuwa nani. Hao ndio watangazaji ambao wameweza kuletea matangazo haya Kenya Kenya kutoka katika uwanja huu wa Mulwanda Primary, na tarehe 1 ndio siku ya ndovu kumla mwanawe. Hadi hapo natia tama. Jina langu ni Vincent Okinda. Na mtazamaji wa M04 TV, tukiwa tunaendelea tuko katikati ya matangazo ambayo yanaendelea ya mchezo wa awamu ya nusu fainali, mchezo kati ya timu ya Dragon na timu ya Green Buffaloes. Naungana na kocha wa timu ya Green Buffaloes, atakuwa ananieleza mawili matatu kuhusiana na jinsi timu yako ambayo imeweza kujiandaa na matarajio yake kwa mchezo ambao unaendelea. Coach, hujambo?
Sijambo.
Nikuite vipi labda na timu yako ya Green Buffaloes ndio mashabiki watarajie nini?
Acha nianze kwa majina. Kwa majina ni Geoffrey Ambundo Andati. Kulingana na jinsi tulivyojiandaa kwa michezo hizi, tumejiandaa vilivyo na natumai natarajia ushindi wa mabao 2-0.
Mkiwa ni kama nyinyi waandaaji ama labda wenye uwanja tukaweza kusema kwa sababu unaelewa kwamba Green Buffaloes wanatokea katika uwanja huu wa Mulwanda, unatarajia kuona upinzani wenyu ukiweza kuwazidi wao wengine na kuweza kufika fainali ama home advantage haitatumika hapa?
Kwa upande wangu ninajiamini na naona tukifika fainali.
Unaona kabisa kabisa kwamba vijana wameweza kujiandaa, motisha yao iko juu, wana feel motivated, ama labda safari haijakuwa rahisi kufika hapa?
Wanasema mpira udunda, na jinsi nilivyoona hizo timu zingine zenye tumecheza nazo, tumekuwa na changamoto, bali kufikia hapa tunamshukuru Mwenyezi Mungu na natumai tutafika fainali.
Neno moja tu labda tukimaliza kwa mashabiki ambao wameweza kujitokeza kuweza kuwakilisha timu ya Green Buffaloes ambao ni wenyeji wa mtaa huu wa Mulwanda. Neno moja tu kwa mashabiki.
Neno moja kwa mashabiki, acha niseme hatutawaangusha. Tutajitahidi jinsi tuiwezavyo tuweze kushinda mchezo huu wa leo.
Labda uweze kumkumbusha tu mtazamaji wetu wa M04 TV kwamba jina lako ni nani, kisha tuweze kumaliza.
Okay, kwa majina nilisema mimi ni Geoffrey Ambundo Andati, mimi ndio kocha wa Green Buffalo kwa sasa.
Shukran coach. Ni maoni ya Geoffrey Ambundo Andati, kocha ambaye anawakilisha timu ya Green Buffaloes, wenyeji wa uwanja huu ambao mtaa huu wa Mulwanda, ambao wanaendelea na fainali ambayo inaendelea hadi mchezo utakapotimika. Zidi keti nasi, sisi ni M04 TV, mimi wako Vincent Okinda. Na mtazamaji wa M04 TV, tukiwa tuko katikati ya uwanja wa Mulwanda Primary, naungana nawe tena kuweza kukujuza kile ambacho kinaendelea katika tournament hii ya Fabulous Tournament. Kumbuka kwamba hii ni tournament ambayo inahusisha sio mchezo tu wa soka, bali pia kuna baadhi ya events ama talanta ambazo tournament hii ya Fabulous inazidi kuangalia ikiweza kusukuma mbele. Kumbuka kwamba tournament ya mpira huu inajumuisha talanta ambazo tutaungana nazo, talanta ambazo tunazisaka ikiweza kuhusisha tug of war, ama kwa Kiswahili wanasema kwamba mchezo wa uvutaji kamba. Upande wa pili talanta ambazo zinasakwa ni za rap and dance, kwamba wasanii wa mji huu wa Mulwanda ama mtaa huu wa Mulwanda wana uwezo wa kuweza kukutana, kuweza kutoa labda talanta zao za kuweza kurap na kucheza, na pia vile kuna mashindano ambayo labda ya kumaliza mkate ambayo yanahusishwa hapa hivi. Inaungana na naye wakilisha mashindano ama talanta za kuweza kurap and dance. Nitakuwa naongea naye kwa dakika moja mbili tatu aweze kutueleza kwamba labda tuweze kutarajia nini tarehe 1 mwaka 2025 Januari, ambayo ni siku kubwa ambayo patachezwa fainali ya mashindano haya ya Fabulous Tournament. Karibu. Nitaanza kuzungumza naye. Hujambo, nikuite nani na unawakilisha segment ipi hapa Mulwanda katika Fabulous Tournament?
Okay, unaweza niita Occasion Devil Rays. So mi ndo nimesimamia all the artists wenye like kauko na kipawa cha kuimba, kudance, yani all the like nashughulikia hizo zote, una get kudance, kuimba, kurap, like Kula, kuvuta kamba, I'm the one, Occasion Devil Rays.
Labda ukiweza kuwakilisha haya yote, wewe ni baadhi ya wasanii ambao wanaichipukia katika mji huu, ama labda wewe unahusika kwa kukuza tu talanta na kuziachia?
Okay, I'm the one of the artists. Mi ni artist, niko na projects pale kadhaa pale YouTube. I do secular songs na bado niko na projects mingi zenye na run, so tuna try ku lift up na kuview up our talents. Na bado tunajaribu kuita, kuna watu wengi, like we have some youth wenye wako talented, more talented, but wapatiwe chance. Sasa sisi tunashukuru tu mheshimiwa wetu like Mr. Morris kwa kutujenga hii chance manzee, kushow up our talents na pia sisi tukue kwa industry manzee, tuna appreciate sana.
Labda kwa umri wako, shabiki ama mtazamaji ataweza kujiuliza kwamba labda muonekano wako ni mdogo sana. Unatumia mbinu ipi kuweza kuona talanta na kujua kwamba labda hii inaweza ikakua na ukaweza kuifuatilia?
Okay, sasa you need to be very creative first. Na mi kama artist naweza kuangalia tu nijue, huyu kijana ako na kitu, huyu kijana akifanya hivi anaweza fika mbali. So tuna try kupush the younger talents na tuweke wakwe kwa level yenye inafaa, una get. So tuna appreciate sana.
Labda kwa muda upi ambao umeweza kuhusika katika tasnia hii ya uimbaji? Umekuwa katika industry kwa for how long?
Okay, I started my music career when I was in class 7. Nikapiga music, but hiyo class 7 sikuwa na inaitwangaje like support. Nikafika form 2 hapo hivyo ndo nikakuwa support, nikaingia ngoma yangu ya kwanza pale, nikapiga ngoma yangu ya kwanza inaitwa Baby Girl, nikaenda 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 nikapiga mangoma nikapiga mangoma. Saizi niko na ngoma 9, but sasa ngoma zenye nimepiga video ni ngoma kama 4 hivi. So but zinafanya vizuri pale YouTube. Ukitaka kunitrace pale YouTube manze, una search Occasion Devil Rays in all social media platforms manze, unapata ngoma zangu, una subscribe, una like manze, they are very interesting.
Tukiweza kurudi katika labda swala kuu la Fabulous Tournament, ni kipi ambacho tunaweza tukatarajia tarehe 1, kwa sababu hii ni siku ambao wasanii mbalimbali ambao wana uwezo wa kuimba na kucheza wataweza kujitokeza. Tuweze kutarajia mbwembwe za aina ipi katika siku hii kubwa ya tarehe 1?
Aya, siku hiyo ya tarehe 1 unajua ni siku kubwa na kuna wasee kadhaa wenye wamejificha. Hiyo siku ndo watatokezea, wa show up talents zao, watasapotiwa na hiyo siku itakuwa siku poa. Tunaaminia Fabulous, tunaikubali sana, tunawapenda yani.
Labda kwa yule ambaye atakuwa anaibuka mshindi wa shindano hili, atakuwa anaweza kupokea kitita chochote cha pesa?
Yeah. Sasa number one, like in football.
Labda tukizungumzia kwa haraka tu rap and dance.
Okay, rap kuna kitita chao, siwezi taja. Wakula bado yao, Wakamba bado yao, wakuimba bado yao.
Labda sasa, shukrani sana. Labda uweze kumkumbusha tu mtazamaji wetu labda jina lako na all your social platforms tuweze kukufuatilia.
Okay, in all social media platforms I go by the name Occasion Devil Rays. Na Occasion Devil Rays in all social media platforms.
Okay, sir.
Hapo unanipata kiurahisi. Manze una support the talent manze.
Shukran sana. Amekuwa ni yule ambaye atakuwa anasimamia tarehe 1, ambaye atakuwa anasimamia siku hii kubwa katika mchezo katika talanta ya rap and dance, akiweza kutafuta wale ambao wanaweza kuimba na kucheza. Tumekuwa tukizungumza naye katika maandalizi haya tarehe 1 katika Fabulous Tournament ambayo itakuwa inafika tamati tarehe 1 mwezi Januari mwaka 2025. Hadi kwako, naitwa Vincent Okinda, hadi wakati mwingine. Mtazamaji wa M04 TV, karibu tena kwa awamu ya mwisho. Mechi ambayo tumekuwa tukifuatilia ni mchezo wa nusu fainali kati ya vijana wa Green Buffalo ambao wamekuwa wakikichapa dhidi ya timu ya Dragon, ambapo mchezo umekamilika wakati timu ya Green Buffalo wakiweza kuibuka washindi wa mikwaju 4 dhidi ya 3 ambayo imeweza kutoka na Green Buffalo kuweza kujihakikishia nafasi ya kuweza kuingia fainali ambayo itakuwa inapigwa tarehe mosi mwaka 2025 mwezi Januari. Kumbuka hii ni tarehe 1, mchezo mkubwa katika tournament hii ya Fabulous ambayo itakuwa inahitimika siku hiyo na kuweza kuona kwamba kati ya Green Buffalo Dhidi ya timu ya St Joseph ambayo ilikuwa imefika fainali awali. Ni nani ambaye atakuwa anawakilisha kuwa mshindi wa Fabulous Tournament? Ninaungana na kocha pamoja na goalkeeper wa timu ya Green Buffalo ambao ni wenyeji wa uwanja huu wa nyumbani wa Mulwanda Primary, waweze kutuambia mawili matatu kuhusiana na mchezo ambao wameucheza dhidi ya timu ya Dragon, wakutuambia kwamba wanasikia vipi na wana expect nini katika fainali. Vipi bro?
Mi naweza sema nasikia poa.
Kwanza tukuite nani?
Brian Ndeche.
Brian Ndeche, wewe ni goalkeeper, tumeweza kuona kwamba unafanya saves nzuri katika labda lango la timu ya nyumbani Green Buffalo, ukiweza kuwakilisha timu vizuri na kuweza kuifikisha katika awamu ya fainali. Unasikia vipi kuwa fainali katika Fabulous Tournament?
Nasikia poa kwa sababu hii ndo tulikuwa tumeanza tournament, tufike finali tubebe.
Safari imekuwaje hadi kufika wakati huu ambapo umeokoa mikwaju kadhaa ya penalti kuweza kuituma timu ya nyumbani katika fainali?
Haikuwa safari rahisi, manake timu pia zilikuja kazi zimejipanga, na nashukuru tumefika finali.
Neno moja kwa mashabiki, labda watarajie nini katika siku hiyo kubwa tarehe 1?
Naweza ambia mashabiki finali tutajituma kadri ya uwezo tuchukue.
Huyo ni goalkeeper wa timu ya nyumbani Green Buffalo ambaye anaitwa Indecha, ameweza kusema kwamba anatarajia kuona kwamba watakuwa na wakati mzuri katika fainali hile. Ninaungana na kocha wa timu ya nyumbani, timu ya Green Buffalo, ambaye atakuwa pia ananiambia anasikia vipi mchezo huu. Kumbuka awali tulikuwa tumezungumza naye akasema kwamba ana kila imani kwa Mwenyezi Mungu kwamba watafika fainali, na kwa neema ya Mwenyezi Mungu wameweza kufika. Coach, vipi?
Salama.
Unasikia vipi timu ya nyumbani Green Buffalo wameweza kufika fainali? Ni furaha ipi unasikia?
Furaha mpweke mpweke.
Nasema kwamba nasikia furaha mpwito mpwito. Timu ya nyumbani ambayo imefika katika fainali kupitia penalti, ni ishara gani kwamba labda tutakuwa tunaona fainali ya uzito upi? Kumbuka kwamba St Joseph pia nao sio timu ambayo labda ina mchezo vile.
Acha nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ilianza na Mwenyezi Mungu na ametuwezesha kupata ushindi wa leo. Jinsi tumecheza leo, natumai tutaongeza nguvu kidogo kwa fainali ambayo iko mbele yetu.
Kwa furaha hii walionayo mashabiki, labda ni ujumbe upi ambao unaweza kutuma kwa mdhamini wa mashindano haya Fabulous Tournament? Furaha hii ambayo mashabiki wako nayo, ujumbe mmoja tu kwa mwandalizi na yule ambaye ameandaa mashindano haya Fabulous Tournament.
Acha nimfikishie ujumbe ya kwamba fainali ni yetu. Green Buffalo na iamini fainali ni yetu.
Ni kocha wa timu ya nyumbani ambaye anasema kwamba ameanza na Mwenyezi Mungu aweze kuhitimisha na Mwenyezi Mungu. Anasema kwamba ana imani kwamba fainali ni yao watakapokuwa wanachuana na timu ya St Joseph siku ya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Labda kwa neno moja tu naona defender Matata hapa hivi ama beki wa kupanda na kushuka atakuwa anazungumza naye pia, atuambie anajihisi vipi katika fainali hii. Vipi?
Poa sana.
Labda tukuite nani na unasikia vipi kama labda wewe mchezaji ama beki wa timu ya Green Buffalo umefika fainali hii ya Fabulous Tournament?
Kwa majina ni Joseph Okoti. Tuna furaha juu hakukua kurahisi kuanzia mwanzo. So tuna furaha, alafu tournament yenyewe imeshapigwa edition 3, na edition ya kwanza tulitokea group stage, edition ya pili tukatokea quarter finali. Nina furaha mbwito mbwito juu edition ya 3 tuko finali.
Joseph Okoti anasema kwamba ana furaha mpwito mpwito kuweza kufika fainali kwa timu ya nyumbani. Labda kwa mashabiki ambao wamekuwa wakishabikia timu ya nyumbani ya Green Buffaloes, unaweza kuambia vipi kwa neno moja tu?
Kwa mashabiki waendelee tu kutupea support. Hiyo ndio kitu yenye tunawaomba tu, wasituache kamwe, watupee support juu tulianza nao tena tutamaliza nao.
Huyo ni beki wa kupanda na kushuka Joseph Okoti anasema kwamba fainali inakuja nyumbani, manake awamu mbili ambazo zimepita hazijakuwa ni awamu ambao wameweza kufurahia matunda yao, ila kwa wakati huu ambao wamefika fainali wanaazimia kwamba Mwenyezi Mungu ataweza kuwanemesha kuweza kufika fainali jinsi na ambavyo kocha wao ameweza kuzungumza. Hadi hapo tunakata kipindi, tunakata makala haya hadi tutakapokutana siku ya tarehe 1. Nimekuwa wako mwaminifu Vincent Okinda.